Moja kati ya watu ambao pia wameweza kufika hapa nyumbani kwa marehemu Maunda Zorro ni pamoja na ndugu yetu Dr. Kumbuka. Pengine labda Kumbuka na neno kuhusiana na Maunda na siku ya leo ikiwa tunamwaga hapa nyumbani kwake. Kumbuka, labda tueleze namna ambavyo pia ulikuwa unamfahamu Maunda Zorro na jinsi ambavyo labda mliwahi kuwa karibu.
Cha kwanza nitoe pole kwa familia yote nzima, lakini pia kwa nafasi ya kipekee sikuweza kumfahamu Maunda kiivo, lakini kwa muda ambao nimekaa na Maunda, kwa sababu Banana alipojenga kakake ambaye ni Banana Zorro ndio mimi ambapo naishi. Kwa hiyo ni akiwa akijaga kwa brother yake pale Malamba, imekuwa rahisi mimi kumuona dada dada, yani kwa geti hili langu, geti la Banana Zorro. Kwa hiyo maana nikimuita kwenye geti langu Banana, Banana anakuja. Kwa hiyo hata akiwa akijaga naona vizuri. Ni kwa mtu ambaye nishahudhuria vitu vingi, sherehe nyingi za Banana wanaye zikifanyika pale nyumbani namuona, si kama jirani tunaitwa, watu ambao tunaishi naye karibu. Tunashare naye kwenye ile sherehe kwa muda mrefu nimemzoea sister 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 hivyo. Unaona vizuri, mambo mazuri. Nakumbuka kuna show moja pale tukakutana Arusha, unaona vizuri. Nikashukuru, unaona vizuri, ilikuwa T triple A kama sikosei. Tukakutana. Kwa hiyo ni moja wapo familia ya mtu ambaye nimemjua kwa muda mfupi, lakini pia ni mtu ambaye tumeweka bondi kubwa kwa sababu tunaonana mara kwa mara.
Safari ya mwisho ya Maunda, wasanii ni wengi na hii imeonyesha ni jinsi gani ambavyo baadhi ya wasanii wamekuwa na ushirikiano. Labda kwenye hili pia wasanii cha kujifunza hapa ni nini?
Kiko kikubwa sana cha kujifunza. Cha kwanza umoja wa dhati. Mnaweza mkamnazika kwa sababu wengine wanakuja kuonekana. Aonekane Roja Kalimasori yuko hapa, muoji, afanye hivi, hapana. Kikubwa zaidi ule uzalendo. Tuwe na ule upendo wa kuendelea, upendo endelevu. Sio Maunda tu kapata umati kama hivi. Kuna wengine wasanii wangapi wanafariki? Ushawahi kumuona msanii wengine anaenda. Unaona vizuri, wanaangalia na sehemu. Tuacheni hizo roho. Hizo roho kubwa mimi naambia kila siku tuziache. Mtu anakuwa na roho kubwa kama vile mvi magogoni inavusha watu, tuacheni. Tunapoamua kwamba ushirikiano huu umekuja, ndio maana kila mtu yuko huku. Na leo kila mtu temu moja atakwambia anamfahamu vizuri tu, anaishi naye vizuri tu kwa sababu nafsi moja. Kwamba tujenge hii dhana iwe siku zote. Sio kwa watu. Awe amekufa kwa Bongo Flava, amekufa wa hip hop, amekufa wa maigizo, wa comedy, wa tamthilia. Yani ili mradi tu unaona vizuri tuweze kuweka umoja. Haijalishi kwamba wote tuko kwenye karia moja ya sanaa, lakini kile kitu kiwe endelevu na watu wana uitiko kama huu, kama huu, kama huu. Sio kwamba mtu fulani kama kisa mzee msiba fulani. Mimi naamini nataka watu wamekuja kwa sababu jinsi gani mzee Zahiri ameishi vizuri na watu, jinsi gani Banana ameishi vizuri na watu. Huenda mwingine asimjue Maunda, lakini hawa sana ukaribu na Maunda, lakini kulingana na Dhahiri Zorro pamoja na Banana wavoishi pamoja na watu, ndio maana watu wengine wamekuja. Lakini wasanii baadhi yetu tuache unafiki. Unafiki, uzandiki, tuache. Unaona vizuri. Wengine mmoja mmoja misibani kwa kama vile fashion show, kama kwenye mashindano ya champion. Unaona vizuri. Njoo tuje tuziki. Na sio kwa huyu tu, kwa mtu yoyote, hata kama yuko Kigiru Nyembe, ama yuko Mkulanga, Vijibwa huko ndani ndani, twendeni tukazike. Na ndio umoja unatakiwa. Sio hapa tu mjini kila mtu leo twendeni tukazike, tuendeshe huu umoja. Tuoneshe kwa Maunda Zorro, tuonyeshe endelevu ili tuzidi kufanya hivi, tuzidi kuzikana, tuzidi kustiriana.